Club finalist Yanga na Al Ahly walikutana uso kwa uso. Moja kati ya mechi kali sana kwa kuitazama. Afrika ilisimama kwa muda kuwaona wananchi wakirusha karata yao mbele ya mabingwa wa Afrika, klabu ya Karne Al Ahly. Sare ya 1-1 ni matokeo ambayo kila timu inaonekana kuridhika nayo. Haikuwa rahisi kwa Al Ahly kupata goli, haikuwa rahisi kwa Yanga kusawazisha goli. Nikwambie kitu, hii ndio mechi ya kwanza kiufundi kwa kocha Gamondi kufanya swichi kubwa zaidi. Miguel Gamondi ameonyesha sura yake nyingine ambayo hajawahi ionyesha tangu atue nchini. Je, ni sura gani hiyo? Nitakupa majibu hapa. Uchambuzi huu utakujuza juu ya ubora wa kimbinu na udhaifu kwa makocha wote wawili. Nitakwambia kwa jinsi Yanga walivyocheza, ni ipi nafasi yao kuelekea mchezo wa tatu dhidi ya Medeama ya Ghana. Relax, huenda umesikia mengi, lakini hapa tunagusa ufundi pekee. Tukapate break, tukirudi tuingie dimbani.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. Aje Farms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na Aje Farms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni Aje Farms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa Aje Farms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la Aje Farms. Wote mnakaribishwa.
Vikosi na mifumo. Yanga ya Nasreddine Nabi ilitumia mfumo wa mabeki watatu katika mechi ngumu ambazo zilihitaji tahadhari kubwa. Kwa mfano, ile mechi ya nusu fainali Azam Sports Federation Cup pale Mwanza dhidi ya Simba, lakini pia ile fainali pale Arusha dhidi ya Coastal Union, mfumo huo ulitumika. Nisije nikasahau, mfumo huo pia ulitumika dhidi ya Kagera Sugar pale Mwanza baada ya timu kuzongwa na uchovu mwingi ikitokea nchini Tunisia kwa Club Africain. Mechi zote hizi Nabi alishinda japo kwa papatu papatu, lakini ushindi ulipatikana. Hali kama hiyo anakutana nayo mrithi wake Miguel Gamondi, naye anafuata nyayo zile zile isipokuwa kuna mabadiliko kadhaa. Katika mchezo huu Miguel Gamondi aliingia na mfumo wa 3-6-1, mfumo ambao unanyumbulika zaidi na kuonekana kama 3-1-5-1. Mabadiliko hapa ni kuanza kwa kiungo mmoja wa ulinzi, lakini pia ni kuendelea kuilinda, kuitunza na kuendeleza matumizi ya Green Arrow, kwa maana ya huu utatu wa Gamondi, utatu wa Aziz Ki, Pacome Zouzoua na Maxi Mpia Nzengeli. Juu yao wote ni bwana mdogo Clement Mzize, pembeni ni wingbacks wa kuigiza, huku wote wakiwa ni mabeki wa pembeni kiasili, Joyce Lomalisa Mutambala kushoto, Kouassi Attohoula upande wa kulia. Mabeki wa kati ni Bakari Nondo, Super Mwamnyeto katikati, Ibrahim Bacca kushoto na kulia ni Dickson Job. Swali la msingi hapa ni kwa nini Miguel Gamondi aliingia na mfumo huu? Since day one, Yanga ilipopangwa kundi moja na Al Ahly, Gamondi alionyesha heshima ya hali ya juu. Alionekana kukiri hadharani kuwa Al Ahly ndiyo timu hatari zaidi kwenye kundi lake. Gamondi alijua fika kuwa Ahly ina uzoefu ambao ni hatari kwa timu kama Yanga kucheza bila tahadhari. Hapa lazima nikiri kuwa Gamondi aliwafuatilia Al Ahly, akawatazama mechi yao ya mwisho dhidi ya Smouha ligi kuu nchini Misri, akatazama kikosi kilichoanza. Matokeo ya sare ya bila bila, Gamondi alijua fika kuwa huu ni mtego. Alibaini kuwa Marcel Koller aliwapumzisha wachezaji wake kadhaa kwa ajili ya mechi ya kimataifa.
Hivyo akaamua kucheza na akili zao. Ubora wa Al Ahly upo pembeni mwa uwanja. Kushoto kuna Percy Tau ambaye katika mechi hii alichezea zaidi ndani kama attacking midfielder na muda mwingine akitokea pembeni upande wa kulia. Kushoto kukabaki na Hussein El Shahat, mmoja kati ya wachezaji hatari kweli kweli wakiwa na mpira. Kushoto huko huko kuna beki mwaga maji Al Maaloul. Akili ya GAMONDI ilijikita kwanza kuzuia pembeni, na ndiyo maana akaanza na wachezaji watakaowakabia Al Ahly juu katika nusu ya uwanja. Yao Kouassi Attohoula alimlazimisha Al Maaloul kuchezea chini zaidi, alimlazimisha asipande kupiga cross, na hata alipopiga hakuwa katika comfortability nzuri, na ndiyo maana kwenye cross sita ni mbili pekee zilikuwa sahihi. Hii ni sawa na kwa Lomalisa Joyce Mutambala upande wa kushoto ambaye alipambana na Emma Mwashwa na mara kadhaa alikutana uso kwa uso na Percy Tau. Uzoefu ulimfanya Percy Tau kutoka kucheza pembeni na kuingia ndani. Percy Tau alijua mfumo wa Yanga ulilenga kudhibiti maeneo ya pembeni ya uwanja, hivyo kwake njia rahisi ya kuwadhuru Yanga ilikuwa ni kutumia eneo la katikati, na hata goli alilofunga ni matokeo ya hiki ninachokwambia.
Ubora wa Yanga.
Vita ya kukata na shoka ilikuwa ni kati ya Green Arrow, Pacome Zouzoua, Steven Aziz Ki na Maxi Mpia Nzengeli dhidi ya Aliou Dieng, Marwan Attia na Emma Mwashwa. Utatu huu ulifanya kazi kubwa ya kuwazuia viungo wa Al Ahly kubaki chini. Mchezaji kama Emma Mwashwa alishindwa kabisa kupata nafasi ya kufanya ile mikimbio yake, kasi yake ilizimwa na uzito wa utatu wa Yanga. Watatu hawa ndio waliifanya timu kubaki kwenye game plan yao kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho. Hata walipofungwa bado walicheza vile vile, waliposawazisha wakaendelea kucheza vile vile. To be honest, ukitoa mengine yote, hii mechi Yanga walikuwa bora sana kwenye kujituma. Kila mchezaji alijitoa kwa asilimia zote, yaani walipigana sana. Yanga wamecheza katika level ya juu zaidi, level ambayo ndiyo inayotakiwa unapocheza na timu kama Al Ahly. Binafsi nimependa commitment ya wachezaji, focus yao hata baada ya kufungwa dakika za mwishoni, lakini bado walibaki mchezoni hata wakarudisha goli. Sija ukasahau, wakaendelea kufocus hivyo hivyo, wakawakosakosa sana Al Ahly. Hakika hii focus yao imeonyesha ukubwa wao.
Udhaifu wa Yanga.
Katika mechi hii madhaifu ya Yanga yalizalishwa na vitu vikuu viwili. Kwanza ni kushindwa kumaster mfumo wa mabeki watatu. Inaonekana mfumo huu umetumika kwa emergency, lakini timu haikuwa na uzoefu mkubwa wa kimatumizi. Lakini pili ni imani ya kocha iliyopitiliza kwa wachezaji. Acha nielezee moja moja.
Ugeni wa mfumo.
Mfumo wa mabeki watatu ili uwe na balance nzuri, unatakiwa uwe na stability katika maeneo makuu mawili. Kwanza, kiungo wa ulinzi, sharti wawe wawili. Pili ni ushambuliaji, wawe washambuliaji wawili, na hii itasomeka 352.
Kwa nini ni bora kuwa hivi?
Kwa sababu timu inaposhambulia, mawingbacks silaha yao kubwa kimashambulizi ni kupiga krosi. Ili timu iwe na uhakika wa kufunga magoli kwa krosi, basi inatakiwa kuwa na idadi kubwa ya wachezaji katika box la mpinzani. Kuanza na washambuliaji wawili hapa ni silaha ya kwanza na muhimu kumuua adui. Timu inaposhambuliwa, automatiki eneo nyeti ni la holding midfielder. Hili ndilo eneo muhimu la kiuokozi. Timu nyingi zinapocheza na wapinzani wanaotumia mfumo wa 352 huhakikisha wanatumia maeneo ya pembeni nyuma ya mawingbacks waliokwisha panda. Mpira ukipigwa huku, wa kwanza kufika kufanya clearance ni holding wa eneo husika. Kama ni kulia ataenda wa kushoto, na kama ni kushoto ataenda wa kulia. Mmoja akienda pembeni kufanya clearance, anayebaki lazima akae kwenye eneo mama la kiulinzi kuilinda safu ya ulinzi, yaani mabeki wa kati. Ukiona timu inaanza na mfumo wa mabeki watatu kisha ina holding midfielder mmoja na mshambuliaji mmoja, basi elewa kuwa timu hiyo ina uzoefu mkubwa na mfumo huo. Hapa nasema uzoefu nikimaanisha watano wa hapa, wawili wakati ni box to box wa kupanda na kushuka. Yaani timu inaposhambulia mmoja huenda mbele zaidi kuungana na mshambuliaji, huku timu inaposhambuliwa mmoja hushuka chini zaidi na kuungana na holding midfielder. Ni lazima wawe wawili kwa sababu mchezaji mmoja hawezi kumudu haya majukumu. Yanga katika mfumo wa 3151 walishindwa kufanya mikimbio hii.
Hakukuwa na viungo wawili wateule wa kufanya jukumu la kuiunganisha timu kiulinzi na kiushambuliaji. Hii ndio sababu ya Yao Kouassi Attohoula kupiga krosi tano, hakuna hata moja iliyomfikia Mzize na japo kupiga kichwa. Lakini pia hakukuwa hata na mmoja aliyenufaika na krosi za Yao Kouassi Attohoula. Lomalisa kwenye dakika 36 alizocheza amepiga krosi nne, ni moja pekee ilimfikia mchezaji mwenza. Nickson Kibabage amepiga krosi mbili na moja ikamfikia mchezaji mwenza. Hapa tu utaona ni jinsi gani Yanga haikuwa vizuri kucheza kimfumo na hata kuwapa faida ya kinamba katika boksi la Al Ahly timu inaposhambulia.
Changamoto ya pili ni imani kwa wachezaji.
Gamondi anafanya vizuri na Yanga, lakini imani yake kwa Maxi, Azizi na Pacome ni kubwa mno. Kubwa kubwa kiasi kwamba kuwafanyia mabadiliko kwake ni kama kujiingiza hatarini. Kuna wakati Maxi anaonekana kabisa amechoka, yaani hawezi kufanya lolote jipya, nishati imekata kabisa, lakini kocha bado anamwacha, anavuta subira, anaamini anaweza kufanya lolote. The same to Aziz Ki. Hii haizuii tu rotation, lakini pia huenda ikazaa vita baadaye baina ya baadhi ya wachezaji na benchi la ufundi. Rotation ni kuwapa nafasi wengine, kina Sure Boy, kina Mkude, kina Skudu, ili kuongeza nguvu kwenye timu. Kinyume na hapo, timu itakuwa na kikosi kimoja tu. Kikidhibitiwa hicho, basi habari itakuwa imeisha. Gamondi lazima afanye rotation. Gamondi lazima awaamini wengine. Kwa leo acha niishie hapa. Natamani kuona unasemaje juu ya kiwango cha Yanga. Kama umeuelewa uchambuzi huu, share kwa washikaji, waambie waje SoccerData kumenoga. Kwa wewe mfanyabiashara, punguzo ni 50%. Hadi wakati mwingine.
Je, unahitaji biashara yako kuwafikia zaidi ya watu milioni 13? Kama jibu ni ndio, basi hii ni fursa adhimu kwako.
Adhimu kwako.
Kuelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya, tangaza biashara yako na SoccerData kwa punguzo la hadi 50%. Niseme nisiseme? Tangazo lako litatengenezewa video bure, mention bure, bila kusahau taksi za kutosha. Cha kuzingatia hapa ni biashara yako itatangazwa kwa kila uchambuzi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie au tucheki WhatsApp kwa simu namba 0710679388.
Narudia.
0710679388. SoccerData tunasema tangaza nasi uuze zaidi. Wote mnakaribishwa.